Karibuni tena katika channel yangu. Nawakaribisha tena kwa mara nyingine leo. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni, nawakaribisha leo. Na wale ambao ni watu wa kitambo pia tuko pamoja. Asanteni kwa kukaa na mimi, nawapenda sana. Na like, comment, subscribe. Leo kuna mtu aliniuliza swali. Ni vipi atafanya ili bibi yake ama demu wake afike kileleni haraka? Kwanza, jambo la kwanza, hauwezi kufanya mapenzi kabla ya nini? Romance. Romance inakuja wakati ule ambao wewe na mpenzi wako mmekutana na mnataka kutombana. Mnaanzianga wapi? Of course huwezi kutoka kule ambako umetoka umekuja ukakutana na ule mwanamke ama umekutana na mwanaume tayari mkaingia kitandani, kuna romance zinaanzanga pale. So ni vipi atafanya amfikishe mpenzi wake kileleni haraka? Maanake mpenzi wake hafikangi kileleni haraka, yani hamwagi. Bibi yake hamwagi, yani yeye ni mwanamke mwenye anaenda tu kudungwa dungwa na kutoka. Makosa si ya bibi yake, makosa ni ya wewe mwanamume. Je, umemwandaa mpenzi wako vizuri? Umemweka line mpenzi wako mpaka akasikia amezalisha maji kwa sehemu zake za siri? Ama ulienda tu ukamshika na ukaenda ukamwangusha tu na kuanza kumtoa nguo, pants ama suruali, nguo ya chini? So leo nataka nikujibu ama nataka niwajibu. Tafadhalini wanaume, jifundisheni kufanya vitu ambavyo mostly hata kama huwezi kujua, angalia videos ziko hata kwa YouTube, ziko nyingi tu za mafundisho tofauti tofauti. Mnaweza kufika pale ukaenda ukafanya nini, ukajifundisha. Kwanza ukitaka kuromance na bibi yako, usafi ni huwa nasema ni kitu ni first priority. Tuweke usafi mara ya kwanza. Pia mswaki. Hutaenda kukisi mtoto wa mtu ikiwa wewe mwenyewe mdomo unanuka, pengine umeenda kukula miraa mahali, ama pengine umeenda kulewa mahali, ama pengine umeenda kukula chakula chako, pengine omena, papa, yani zile samaki zina harufu harufu, ni tamu tukikula, lakini baada ya hapo kuna harufu fulani inatoka. So make sure unapiga mswaki kwanza before muende mkakutana na mpenzi wako, ili mnafanya ile mapenzi inakuwa pamoja, wewe na yeye, you feel each other. Yani wakati mkifanya mapenzi yenu mko kwenye laini moja. Kwanza mko wasafi, pili hakuna ile ya ona yani mbona yuko hivi. Pia na wewe mwanamke hakikisha umeenda kuoga, manake saa zingine pengine wanawake wengine upitisha mikojo ukakojolea suruali pants. Si ati ungoje mwanamume wako anakuja anakutolea suruali, suruali inanuka mikojo, atakukimbia. Atakukimbia. Sasa fanya bidii kabla hakukute, wewe ushaoga, ushatoa kila kitu, uko sawa. Ni yeye tu akuje, pia naye umpeleke aende akafanye fanye shughuli zake bafuni, akimaliza akuje ndo mkae mahali pamoja mwanze kufanya nini, mnaanza romance. Okay. Kuna ile ya emergency, sikatai. Kuna ile ya emergency, mmeshatoka mahali na mmekutana, mmeanza kukisiana. Chukueni Orbits ama peremende zile ambazo ziko na something, ziko na kaharufu harufu vizuri, rusha mdomoni. Alafu sasa hapo ndo mfanya nini, mnaanza romance. Wakati hamjafika kule chini, mwanamke make sure unakimbia haraka chooni kama ama unaweka liner kwa panti yako, unahakikisha unaweka liner. Yaani hiyo ni kitu ambacho atakana kwa mwanamke mfukoni huwa kuna kitu kama hicho kilaina cha kuweka pale kwa suruali kako, hata wakati ule pengine mikojo, pengine damu imemwagika bahati mbaya, unaweza kukatoa tu haraka ukatopa ile bwana wakati akikuingia bado uko na fresh hair pale mahali. So jibu langu nilikuwa nataka nimjibu huyu mwenye alikuwa anataka kusema ni vipi atafanya bibi yake afanye nini, amwage haraka. Na huwa anasema kila siku kila wakati kuna kitu inaitwa click. Click pale kwa kuume mwanamke pale katikati pale juu. Wakati mkianza kuromansiana pale, kale kakitu huwa kanasimama. Ni kumaanisha ni kama vile wewe diki yako ama kende lako wakati ukiwa kwenye na feelings huwa inasimama. Hivyo ndio huyo mwanamke huwa kanasimama na huwa ni kagumu hivi. Wewe mwenyewe ukipitisha kidole tu ukakashika huwa kako very strong.
Lakini in a normal way akiwa yuko sawa, hataki hatombwi, huwa kanaingia ndani na kanapoteanga. Lakini wakati ule ako na feelings huyu mwanamke, kale ka click huwa kuna. Sasa hapo wewe ndio atakana ucheze napo. Unacheza na hapo hiyo, unacheza na kuma, yani unaramba ile kuma mpaka unamuona ile mwanamke ameanza kushika godoro. Wakati ukimwona tu ile bibi yako ashaanza kushika godoro, demu wako ashaanza kushika godoro, ashaanza kufanya miguu, ashaanza yani mwili wako umeanza kuvibrate, yani kuna zile feeling fulani wewe mwenyewe ukimuona bibi yako unajua tu huyu mahali amefika anataka kuingililiwa, na si kuingililiwa kwa vita, bali ni kuingililiwa kwa mapenzi. Tumeelewana watu wangu? Tafadhalini jaribuni kuwafurahisha hawa watu wenu, manake huyu mwanamke pia naye anataka kusikia vile ambavyo unafanya. Sasa cheza na hii click hapa, cheza na click vizuri, kama vile yani wewe uko kwenye game yako tofauti na yeye pia yuko kwenye game yake tofauti, ili wakati mkiingililiana sasa, wewe uko tayari kumwaga na yeye uko tayari kumwaga. Kuna starehe yake wakati mkimwaga mahali pamoja, wewe na mpenzi wako, yaani mkikuta yale maji tu hivi huwa kuna utamu wake, yaani stories zingine tofauti hapo. Tumeelewana? Huwa kuna kautamu wakati wewe unavuruta huku, wakati unakaza matako wewe mwanaume na yeye huku yafanya nini, yavuta mabed sheet, anakazia, anaweka mahali pamoja hivi, ni kumaanisha amekusikia, amekufeel, yani amejua tu yeye amependwa. Na kuna utamu wa kutombwa. Utamu wa kutombwa ni kwamba huo unafanya mwanamke anasikia tu yeye amependwa, hata kama mlikuwa mmekosana, mmekorofishana, anajisikia amependwa. Tafadhalini wanaume, kwa nini mtufanyie hivyo? Cheza na ile click vizuri, nyonya kuma, jifundisheni kunyonya kuma. Wanaume nataka mjifundishe kunyonya kuma. Hakuna romance yoyote ambayo utaweza kwenda kumromance mwanamke tu kumnyonya tu kumfanyia kissing tu mdomo na meno, na ukitoka hapo unataka lazima wewe pia uingie kule chini. Bora yeye mwenyewe ashanyoa, yuko fresh, ashajipaka mafuta yake vizuri, ananukia utamu. Na wewe mwanaume ni wakati wako sasa, unaingia kule chini kwa click, mnyonye yule mwanamke, alafu uje uniambie kesho kama bibi yako hakumwaga. Kwani atakuwa amerogwa? Hata kama ni mapenzi ya kurogwa ni lazima atamwaga, kwani iko nini? Lazima amwage. Ni lazima amwage. Sasa unamnyonya ile kitu click peke yake. Ukitoka kwa click njoo kwa nipples hapa, pandisha mkono wako vizuri kwa nipples, leta mdomo wako, nyonya hayo matiti, kwani si ni yako? Kwa wakati huo ni wako baba. Nyonya vizuri kabisa mpaka uhakikishe mwanamke umeshammaliza, ushammaliza ile kiasi cha kwamba hana say. Sasa muingililie sasa vizuri. Tomba mtu vizuri. Tomba mtu vizuri. But muwe mmefanya nini? Mmeenda kupimwa. Starehe zote za kutombana na kutombwa ni uwe mmeenda kupimwa, mmeelewana kwamba nyinyi ni wapenzi. Kuna magonjwa siku hizi tofauti tofauti. Karibuni tena katika channel yangu niko. Ukiwa kuna maswali yote, namba yangu iko hapo +9 7333876 004. Tumeelewana. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda na muendelee kusubscribe na kucomment, nawapenda sana.